Waziri wa Maji na Miradi ya Unyunyiziaji Maji Mashamba Zachary Njeru anatarajiwa kuzuru mradi wa ujenzi wa bwawa la Thwake hii leo. Ziara hiyo ikiwa muhimu kwa wakazi wa Makueni kuhusiana na mradi huo ambao umekumbwa na masaibu ya ukosefu wa fedha katika siku za hivi karibuni. Kampuni ya China ambayo ilipewa kandarasi hiyo wakati wa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta imekuwa ikisitisha mradi huo mara kwa mara. Michael Mutinda anaungana nasi hivi sasa na mengi zaidi.
Naam, Mashirima, asante sana. Niko kaunti ya Makueni ambapo kama ulivyotangulia kusema ni kwamba waziri wa masuala ya maji na unyunyizaji mashamba maji Zachary Njeru ameshawasili hapa kaunti ya Makueni tayari, na kwa sasa anaendesha mazungumzo na kamishena mgeni wa kaunti ya Makueni Henry Wafula kuhusiana na ziara yake hapa, na tumeweza kufahamishwa kwamba ameweza kusema kwamba katika yale mazungumzo kwamba mradi ule wa Thwake wanajaribu kuunganisha na ule wa Noltresh kutoka kule kaunti ya Kajiado ili kujaribu kutatua tatizo la uhaba wa maji katika kaunti hii ya Makueni na kaunti ya Kajiado. Lakini ziara hii ya Waziri Njeru ni muhimu mno kwa sababu inakumbukwa mara ya mwisho waziri alipozuru mradi huu wa Thwake ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 10, ambapo aliyekuwa waziri kwenye sekta hii ya maji Alice Wahome alizuru pale na aliweza kutoa hakikisho kadhaa. Kwanza kulikuwa na matatizo ya wafanyikazi kwenye mradi ule wa Thwake, walikuwa wanagoma kila wakati na kulikuwa na matatizo ya mishahara, lakini alipozuru wakati ule alisema kwamba yale matatizo yataangaziwa na kwa kipindi cha juma moja hali ingerudi kama kawaida. Lakini bado kufikia sasa bado tunajuzwa kwamba bado kuna matatizo pale, wafanyikazi bado wanalia kwamba mishahara yao inacheleweshwa na mradi pia hauendi kwa njia ile ambayo inafaa. Kwa hivyo ziara hii ni muhimu mno, na nataka tujuze mtazamaji kwamba ufadhili wa bwawa hili la Thwake unafanywa na Benki ya Afrika ya Maendeleo ya Afrika ADB kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ama kwa ushirikiano na taifa la Kenya, na tayari benki hile imeshatoa takriban shilingi bilioni 25. Lakini ni kwamba swali linaibuka, je, fedha hizi ziko wapi? Mbona mradi huu huwa unadorora kila wakati? Na kumbuka hii ni awamu ya kwanza ya mradi huu wa Thwake ambayo itatumia takriban shilingi bilioni 36, na wakati ule wakati waziri alipokuwa amezuru hapa aliweza kushindwa kutuelezea kufikia sasa ni pesa ngapi ambazo zimeweza kutumika kwenye bwawa lile. Kwa hivyo hilo ni swali moja ambalo pia tutakuwa tunalielekeza kwa waziri hii leo, Zachary Njeru aweze kutuambia kufikia sasa ni pesa ngapi ambazo zimetumika kati ya zile bilioni 36 ambazo zilikuwa zitumika katika awamu ya kwanza. Na vile vile Rais William Ruto alipokuwa amezuru kaunti ya Makueni wakati wa kuongoza hafla ya upandaji miti ya kitaifa mjini Makindu, aliweza kusema ifikiapo tarehe 6 mwezi ujao wa pili, basi bwawa hili atakuja kulifungua na wakazi wa kaunti ya Makueni na kaunti ya Kajiado waweze kunufaika na maji. Kwa hivyo tutakuwa tunataka kujua, kwa sababu wakati Alice Wahome alipokuwa hapa alisema kwamba bwawa lile limefikia asilimia 86. Je, sasa mpango huu upo, rais atazuru wiki ijayo kufungua bwawa hili ama ni wapi? Na vile vile kuna kesi baina ya yule mwanakandarasi mkuu Ghezouba na subcontractor ambaye pia wana mgogoro kuhusiana na malipo. Ni masuala ambayo tutakuwa tunayafuata. Kwa hivyo ziara hii ya waziri Zachary Njeru ni muhimu mno. Nakumbuka bwawa hili litatatua pakubwa uhaba wa maji hapa kaunti ya Makueni, kaunti ya Machakos na kaunti ya Kitui. Na vile vile mji wa kisasa wa Konza unategemea pakubwa maji ya mradi huu wa Thwake. Kwa hivyo ni mradi ambao ukikamilika basi wakazi wengi wa kaunti hii na taifa zima la Kenya litakuwa linaweza kujivunia. Sina la ziada, wacha tutaandamana na waziri baadaye, baada ya kukutana na gavana ataelekea kule, alafu tutaweza kujua nini.